Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Naam, tukizungumza kutokea hapa ndani ya dimba la KMC Complex huko Mwenge, tumekuja kushuhudia mazoezi yanayoendelea hapa ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo wakiweka viungo sawa hapa, yote ikiwa ni maandalizi kuelekea michezo miwili mikubwa ya kufuzu michuano ya AFCON 2025. Na hapa ndipo tunavyoweza kuona mwalimu Hemed Morocco kipi ambacho amekiandaa, kikosi ambacho amekiita, kipi ambacho wanaanza safari yao leo hapa ya kujiweka sawa, ya kujihakikishia kwamba wanakwenda kutoa ubingwa katika mchezo wao hiyo yote miwili Ethiopia, lakini pia tunafahamu wana mchezo tarehe 19 ya mwezi huu wa 11 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Huu ni mchezo wa nyumbani ambao watakuja kucheza na timu ya taifa kutokea pale nchini Guinea. Ni miongoni mwa michezo ambayo itaenda kuthibitisha rasmi kwamba timu ya taifa Tanzania sasa imeshajikatia tiketi yake ya kwenda kufuzu michuano hiyo ya AFCON ama la, safari itakwenda kuishia hapo. Lakini wameongea kwa yale ambayo yamezungumzwa na viongozi mbalimbali, wamesema ya kwamba maandalizi yapo fiti na tutakuja kushuhudia hapa kuanzia ndani ya uwanja huu wa KMC Complex. Na kama unavyoweza kuona hapa nyuma yangu ni baadhi ya wachezaji ambao tayari wamekwisha ripoti kambini, wamekwisha ripoti ndani ya kikosi cha mwalimu Hemed Morocco, ambao wengine bado tunafahamu Simon Msuva, lakini kina Mbwana Samatta na wale wote ambao hawashiriki ligi ya Tanzania hapa. Pengine labda kuna ugumu wowote ule, lakini kwa taarifa rasmi ambazo zimezungumzwa na afisa habari wa klabu ya afisa habari wa shirikisho la mpira Tanzania TFF ya kwamba bado wataendelea kufuatilia zaidi na taarifa zitatolewa kutokana na kuingiliana kwa ratiba na michezo ambayo inaendelea katika ligi zao ambazo wanashiriki huko nchi za nje. Lakini hapa tunaweza kushuhudia PMTV sisi tuendelea kuripoti zile zote za kimichezo ambazo zinaendelea hapa. Endelea kusalia moja kwa moja kwa taarifa zote ambazo tunakusogezea. Usisahau ya kwamba Ethiopia tarehe 16 kule nchini Kongo, Kinshasa. Tunafahamu namna gani ambavyo dimba limekuwa na historia kubwa zaidi ndani ya timu ya taifa ya Tanzania. Tutaenda kushuhudia huko, lakini tarehe 19 hapa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya timu ya taifa kutokea nchini Guinea. Mimi naitwa Kaina, endelea kupata ripoti zote ambazo zinaendelea hapa na picha safi na kusogezea Petro Mzigu. Endelea kushuhudia namna gani kikosi ambavyo kinazidi kujiweka sawa. Tabasamu linaendelea kutoka ndani ya PMBet ambao wenyewe wanakuambia usikae kinyonge, tumia nafasi yako vizuri, tumia burudani yako ya soka vizuri ndani ya Super Royal Sport, ambapo huko unayo nafasi kubwa ya kuweka ubashiri wako, unayo nafasi kubwa ya kujiwekea uhakika kujishindia pesa taslim kila siku. PMBet washindi wanaondoka na pesa juu ya pesa, yani utashinda pesa kulingana na mkeka wako, lakini PMBet wanatoa zawadi nyingine kila baada ya wiki moja, washiriki 100 wanaenda kujishindia pesa taslim kutoka kwao PMBet. Lakini kubwa zaidi ni zawadi nono ya gari aina ya Toyota IST ambayo inatoka huko kila baada ya wiki 5, na njia yao ni nyepesi sana kwako ambao unatumia simu janja, I mean smartphone, unaweza kuingia moja kwa moja kupitia website yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini kuna wale ambao wanatumia simu ndogo, I mean viswaswadu, nenda sasa nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ushindi ni PMBet, burudani tunaipata huko. Endelea kushuhudia mazoezi ya Taifa Stars hapa katika dimba la KMC Complex.
Hey.
Pata fursa.